Bwana Yesu asifiwe. Malaika wanainama wakisema kata. Ngaketi. Wangapi they're so happy? Wangapi wana furaha mbele za Bwana? Wangapi wana furaha mbele za Bwana? Wangapi wana furaha mbele za Bwana? Hallelujah. Somo ambalo ninalo, there is another chance. Wangapi wamenisikia mpaka hapo? There is another, there is another, there is another. Hebu sema another chance. Nyosha mkono wako juu, another chance. Mwambie jirani yako, jirani, Disemba mwezi wa 12 kwangu ni another chance. Piga makofi kwa Bwana. Hajatosha, piga makofi kwa Bwana. Piga makofi tena kwa Bwana. Piga makofi tena kwa Bwana. December, December. Ale. December. Another. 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 Aya, Zaburi. Zaburi 119, mwanangu nisomee mstari wa 82. Zaburi 119 mstari wa 82. Natamani tusome wote kwa pamoja. Akishasoma yeye tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3, soma.
Macho yangu yamefifia kwa kuitazama ahadi yako. Nisemapo, lini utakaponifariji?
Haya, tusome wote. Soma tena. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia ya Kiingereza wanatumia neno fail. Fail. Hapa kwenye kufifia wanatumia neno fail. Macho yangu yamefifia kwa kutazama ahadi yako, nisemapo lini utakaponifariji. Maana nimekuwa kama kiriba katika moshi. Kiriba ni chupa. Amen. Kiriba ni chupa katika moshi. Sikuzisahau amri zako. Macho yangu yamefifia kwa kuitazama ahadi yako, nisemapo lini utakaponifariji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I promise you later kidogo tutasema amina mwenyewe. Amen. Amen. I promise you katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema macho yangu yamefifia. Biblia ya Kiingereza inasema my eyes fail, macho yangu yameshindwa. Biblia inaposema neno macho inawakilisha uwezo wa mtu wa kuona, uwezo wa mtu wa kutazama. Tunapoanza mwaka, kila mtu huwa na uwezo wa kutazama.
Kila mtu waga na uwezo wa kuona. Tunapoanza mwaka, kila mtu ana uwezo wa kutazama, kila mtu ana uwezo wa kuona. Kila mtu ana uwezo wa kuchukua notebook yake na kuandika mipango mkakati ya mwaka 2021. Na kila mtu ana uwezo wa kufunga ndani ya mwaka ili ile mipango yake aliyoitengeneza iweze kutimia. Biblia inaposema macho, maana yake tazama, angalia. Lakini kuna kitu ambacho husababisha macho yaweze kuangalia, na hiki kinasababisha macho yaweze kuangalia ni neno la ahadi ambalo Mungu analiachilia kwa kila anayemtegemea kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 wakati wa kumaliza mwaka. Neno hili la ahadi Mungu huliweka ndani ya moyo wa mtu. Hakuna mahali kwingine Mungu anakoweza kuweka neno la ahadi pasipo kuweka kwenye moyo wa mtu. Kwa neno hili la ahadi linapokaa ndani ya mtu kwa ajili ya wakati huo, neno hili hutumika kutengeneza ndoto ya mtu ndani ya wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huweka neno la ahadi kwa mtu kwenye kila msimu wa mwaka wowote ule. Mungu huweka neno la ahadi ndani ya huyo mtu. Kuna neno la ahadi ambalo linafungwa ndani ya msimu. Kuna neno la ahadi ni lazima tulisukume litokee kabla ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022. Kwa sababu neno hilo hatuwezi kuhama nalo kwenda 2022. Kuna neno la ahadi ambalo linafungwa ndani ya mwaka husika, na ndio hilo ambalo Mungu amenituma usiku huu wa leo. Kuna neno la ahadi ambalo lisipotokea kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 31, maana yake kwa mteule wa Mungu, kwa mjori wa Bwana, anakuwa amepoteza fursa yake ya kuliishi neno la ahadi. Kuna baraka ambazo Mungu anaziachilia kupitia ahadi ambazo anaziachilia ndani ya mtu ndani ya wakati huo. Ndio maana kila mwaka unapogeuka kuna moja inayoongezeka. Kuna moja inayoongezeka. Hakuna kinachopungua, kuna moja inayoongezeka. Jehova hajanituma kwa ajili ya vile ambavyo tutaingia navyo vikakamilike mwaka 2022. Jehova amenituma kwa vile ambavyo ni lazima vitokee ndani ya 2021. Maandiko anasema Daudi akafika mahali akasema, macho yangu yamefifia, macho yangu yamefifia. Maana yake Daudi alifika mahali ile ndoto aliyokuwa nayo ilianza kufifia. Alishindwa kuanza kuiangalia ndoto. Akiangalia tarehe zimekimbia, akiangalia sekunde zimekimbia, akiangalia wakati umekimbia, na akitafakari hiko kitu Mungu alimwahidi ndani ya huo mwaka husika. Na Daudi akiangalia wakati umeisha, kama vile ambavyo ukiangalia leo tukitwaba shokora basata, ukitafakari unaona una takribani wiki 4, tuseme finally 2021 bye bye raposhatarada. Lakini Jehova amenituma usiku wa leo, ameniambia kuna macho ya mtoto wangu alikuwa na uwezo wa kutazama ahadi zangu, na alikuwa na uwezo wa kuwa na furaha kila Ahadi zangu, kila akitafakari ukuu wangu, lakini kwa sababu ya wakati macho yameanza kufifia, ile nguvu ya kuangalia mbele haipo tena, na nguvu ya kuangalia mbele ikiondoka, macho yakififia, hauwezi ukaona kwenye giza lapo shata, na mwanga ukiwa mkali sana hauwezi ukatazama. Angalia, gizani ni mahali tunapopambana, pasipo kutazama kuna vitu tutavisahau, lakini kwenye mwangaza ni mahali ambako Mungu huangaza nuru yake ili tuweze kupita. Macho yakififia gizani, maana yake kuna vitu utashindwa kuvichukua, na macho yanapofifia kwenye mwangaza, maana yake utashindwa kuvuka kwenda mahali unapotakiwa kwenda. Nimetumwa usiku wa leo, najua nimetumwa kwa ajili ya nafsi ya mtu mmoja, najua nimetumwa juu ya nafsi ya mtu ambaye alimwamini Mungu kutenda kwake mwezi wa kwanza, akakimbia mwezi wa pili, mwezi wa tatu, akiangalia ni mwezi wa 12 tayari ameingia, macho yamezidi kufifia, kwa sababu ahadi ile ingetimia ingekuwa ni faraja kwenye maisha yako. Ndio maana Daudi akasema, ninahitaji faraja kwa sababu ahadi yako ndiyo ya kunifariji. Mabibi na mabwana, haijalishi macho yameanza kufifia, lakini kila alichokiamuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2021 ni lazima kikasibitike juu yako, ni lazima kikatokee juu yako, ni lazima kikatokee juu yako, ni lazima kikatokee juu yako. Daudi amebanwa kwenye kona, akiangalia vingi vimemkamata. Daudi akiangalia, aliandika atanunua kiwanja, na akiangalia alichonacho benki akitoshi kununua kiwanja. Daudi alikuwa akiangalia, aliona ataoa au kuolewa mwaka 2021, lakini akiangalia hakuna hata proposal iliyoenda kwake. Daudi akiangalia aliona kuwa na ukubwa na ukuu kwa ajili ya kipindi hicho, lakini akiangalia hali yake hakuna kilichokuwa kimebadilika. Mabibi na mabwana, kuna saa macho yetu yanafifia, lakini haimaanishi ya kwamba hatutashindwa kuangalia tena, tutashindwa kuangalia tena, maana palipo na macho pana maono ya maisha ya mtu. Palipo na macho pana maono, palipo na macho pana maono. Wacha nikwambie, ikiwa kuna kitu Mungu hawezi kukiacha kikaharibika kwenye maisha ya mtu, ni yale maono aliyokupa kwa ajili ya mwaka 2021, kwa ajili ya mwaka 2021, kwa ajili ya mwaka 2021. Oh my God, my Jesus. Kuna watu mioyo imekata tamaa, kuna watu mioyo imeinama. Ambia moyo wako, inuka mbele za Bwana, kwa sababu Bwana ana haja na wewe. Uambie moyo wako, rudi rahani mwa Bwana. Nasikia kama nitasema kwa habari ya macho, macho yanaenda pamoja na moyo, macho yanatembea pamoja na moyo. Ndio maana mtu akitaka akuondolee nguvu ya kutazama mbele, ni pale moyo wako atakapoushusha chini. Moyo ukiangushwa chini, nguvu ya kuona kesho inakuwa haipo. Kawatangazie wote, utangazia kila sekunde ya mwezi wa 12, tangazia kila dakika ya mwezi wa 12, iambie mwezi wa 12 kitaeleweka kwangu, kitaeleweka kwangu, kitaeleweka kwangu. Haleluya! My Jesus. Mwambie mwenzako kitaeleweka kwangu Disemba. Mwambie kitaeleweka kwangu Disemba. Mwambie kitaeleweka kwangu Disemba. Mwambie kitaeleweka kwangu Disemba. Mwambie kitaeleweka kwangu Disemba. Daudi amefika mahali macho hayawezi tena kuona. Alikuwa anaona kuajiliwa, haoni tena kuajiliwa. Alikuwa anaona kununua gari, haoni tena kununua gari. Yamkini hata Disemba ya mwaka jana aliaga kijijini kwao, akawaambia Disemba ya mwaka unaofuata nitakuja nikiwa nimeshika, nikiwa nimekaa, nitatembea nikiwa nimekaa.
Hamtakuja kunipokelea stendi, wala sitakuja na chochote, bali nitakuja nikiwa nimekaa. Lakini ukiangalia mpaka tarehe 1 Disemba hata dalili haipo. Lakini sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Anaye mwenye neno la ahadi la Bwana, haijalishi kwa mara ya kwanza hajaona, iko mara ya tatu ataona. Ndio maana Yesu alikutana na kipofu. Yule kipofu macho yake yalikuwa hayaoni, na Yesu akasema siwezi nikamwambia atazame katikati ya eneo ili aliyoko. Yesu akamhamisha eneo. Alipomhamisha eneo, akaenda naye pembeni, alafu akamwombea kwa mara ya kwanza. Jamaa akasema naona hivi hivi, maana yake hakuona kikamilifu. Yesu akasema lazima nifanye extraordinary miracle, ni lazima niteme mate chini, alafu nimfungue haya macho ili aone vizuri, ili akirudi kule waseme huyu mtu ahadi ya uzima kwake imeweza kukamilika. Mwambie jirani yako, macho yangu yamefifia, hata kama yaoni, niko kwenye mchakato, niko kwenye mchakato, niko kwenye mchakato. Huyu mtu hakuona mara ya kwanza, alikuwa kwenye mchakato mpaka mara ya mwisho akasema sasa ninaona. Na mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo, macho yako yataona tena, kwa sababu iko nafasi tena, iko chance tena. I see your chance somebody. Ninaona chance yako tena, hata kama milango imefungwa mwezi wa kwanza mpaka wa 11, mwezi wa 12, chance yako lazima itokee. Kuna tofauti kati ya choice na chance. Choice ni mtu anachagua. Choice ni mtu anachagua. Aliye na choice anaweza kuchagua kuvaa kitenge chekundu. Aliye na chance anavaa kile kilichopo ili siku isonge mbele. Na mimi natangaza juu yako, kuna baraka Mungu ataziachilia by chance. Kuna baraka Mungu atazifanya by chance. Suppose. Kuna baraka Mungu atazifanya by chance. Kuna baraka Mungu wangapi wananielewa hapa? Oh, wangapi wananielewa hapa? Sio by choice, by chance. Mwenye choice ana uwezo wa kuchagua. By chance inatokea kwa ajali tu. Na mimi I prophesy upon December. Natabiria juu ya December, kuna vitu vitafanyika by chance. Utapata kazi by chance. Utafungua biashara by chance. Utapata tenda by chance. Warabashata. Utaanza kujenga by chance. Utakamilisha vitu vyako by chance. I say there is another chance. I speak, there is another chance. I declare there is another. Malaika wanainama wakisema wataenda kuinama mbele yako watesi wako, kwa sababu Mungu atafanya boko. I love this word ambao napendaga kutumia kwenye maisha yangu. Nasemaga paradigm shift. Paradigm shift ni kitu kinachotokea by chance, sio kwa kuchagua, ambacho ni out from nowhere mtu anaibuka anaonekana. Out from nowhere watu wanaona matokeo. Out from nowhere watu wanaona matokeo. Imagine kipofu aliyekuwa aoni anahamishwa na Yesu, anaenda anapona. By chance anarudi kwa watu, anawaambia sikutaka kupona, ila alinihamisha eneo. Nenda Disemba uhamishwe kwenye maeneo. Disemba ukahamishwe kwenye maeneo. Disemba ukahamishwe kwenye maeneo. Sema by chance. By chance. Nitakuovertake by chance. Sikiliza watesi, yamkini mnanisubiria Shekilango, lakini by chance napita Morocco. Oh, ra, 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 bashata. Sema na wa overtake, na waacha hapo. Maisha ni ushindani. The moment unapopata chance, kanyaga, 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 kanyaga. One day I was driving my car. Nikawasha hazard. Na kulikuwa barabara imefunga kwa foleni. Alafu na kikao somewhere. Nikapiga mahesabu yangu. Nikapita huku pam nini panaitwa? Mjini hapo. Wengine mmezoea tu Tegeta. By chance Jehova awe nakupeleka mjini. Nikafika paka pale Sanaa House. Magari yamefunga. Tukasogea kidogo. Pale mbele nikageuka hivi nikaingia jengo la National Housing, Aga Khan hivi hivi. Nikaja kujikuta niko police. By chance V8. By chance V8 ikaniova, nikaipisha ikatangulia mbele. By chance nikaifuata V8. Tukafika kwenye kituo cha polisi cha Salenda. By chance polisi walitoka ndani wakaenda kuzuia magari V8 ipite. By chance nikapita na mimi. I declare upon your life, atatangulia mbele yako, atakuvusha na wewe. Atatangulia mbele yako, atakuvusha na wewe. Iwe kwenye afya, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye chochote kile. By chance. Nikapigiwa saluti by chance. Nikapigiwa saluti by chance. Na kwa kuwa nilikuwa nimevaa suti moja dark blue matata, wakajua this person is somebody. I declare upon your life, natabiri juu yako December, by chance utavuka. Imagine, sikuruhusiwa kupita kule nyuma, wala hairuhusiwi nikatokea kituo cha polisi, lakini by chance kuna gari niliipisha ikapita. Kumpisha aliyoko nyuma yako atangulie, wakati mwingine sio kushindwa, wakati mwingine ni lazima kutengenezea barabara ili by chance uweze kuvuka. Kuna watu walikuacha nyuma na watangazia kwenye ulimwengu wa roho. Nasema Yesu alisema, Pilato alisema, kilichoandikwa kimeandikwa. Na mimi natabiri juu yako, ninakiandika kwenye ulimwengu wa roho kwamba by chance utapita hapo, itifaki itavunjika. Sema by chance itifaki itavunjika. Hallelujah. By chance barabara nzima ikasafishwa. By chance nikafika kwenye appointment yangu mapema. Na mimi natabiri juu yako, kuna mahali uliona umechelewa kufika. Kuna mahali uliona umechelewa kufika. Mwambie jirani, kuna mahali niliona nimechelewa kufika kwa sababu nilihesabu Januari mpaka Novemba, lakini Disemba by chance ninaingia kwa miguu miwili, sio mmoja, miwili. Nasema nenda ukaingie kwa jina la Yesu. Nenda kaingie kwa jina la Yesu. Nenda kaingie kwa jina la Yesu. Can I prophesy? Na kutabiria kwa kukuhubiria hapa, hata kama CV yako ilikwama, by chance inaenda kwa HR. Hata kama ilinyamazishwa CV yako, by chance inaenda kufikia wahusika. Macho yako hayatafifia tena. Macho yako hayatafifia tena. Macho yako hayatafifia tena. Macho yako hayatafifia tena. Jehova anakuinulia faraja kwa kuhakikisha ya kwamba alichokitamka juu yako mwanzoni mwa mwaka, Disemba itatimia. Disemba itafanyika. I say very sorry kwa waliofikiria kwamba you are a failure. They have to know this. Hesabu za Mungu ni tofauti sana. Ndio maana kwa hesabu ya Mungu 1 jumlisha 1 ni 1. Hesabu za watu 1 jumlisha 1 ni 2. Na mimi natangaza kila anayetembea kwenye hesabu ya Mungu, there is a progress. There is a progress. Nenda ukaongezeke mwezi wa 12. Nenda kaongezeke mwezi wa 12. Malaika wanainama na mimi nainama. Nikisema unastahili Mwokozi kwa sababu hautaniacha jangwani. Nikisema una, oh my God. Biblia inasema Wayahudi wote macho yao yalififia. Taarifa zilitoka kila mahali. Unajua kuna watu wanajua kusambaza habari. Kama vile kuna watu wanajua kabisa Krismasi hii umeisha. Krismasi hii umeisha, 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 umeisha. Krismasi hii hautatokelezea tena Kilimanjaro. Krismasi hii, oh my God, my God, my Jesus. Wanashangaa, watashangaa by chance. Wacha nikwambie, Mordekai na Hamani, oh my God, palikuwa pana ugomvi mkubwa sana juu ya Wayahudi kupitia mtesi wao aliyeitwa nani? Alikuwa ni mtesi. Wayahudi wote taarifa zikatembea ya kwamba wanapaswa wafe, wanapaswa wauawe. Na Biblia inasema mfalme akagonga muhuri, tena muhuri wa pete. Watu wakasubiria taarifa ya Wayahudi. Wayahudi wakawa macho yao yamefifia, hawana tena faraja, macho yao yamefifia. Taarifa imesambaa kila mahali, kama vile ambavyo kuna taarifa imejaa kwenye moyo wako ya kwamba haitawezekanika tena, haitatokea tena. Biblia inasema alikuwepo Esther. Esther akaenda kwa mfalme kinyume na sheria, kinyume na utaratibu. Alipoenda kwa mfalme, Esther akafanyika kuwa sauti ya ukombozi kwa Wayahudi. Mfalme akabadilisha maamuzi, zikiwa zimebakia masaa machache, siku chache, Wayahudi wauawe. Mfalme mwenyewe, na wacha nikwambie kisheria, haijawahi tokea na haitokeaji mara kwa mara mfalme kiongozi wa nchi kubadilisha alichokisema, lakini kwa sababu ya Wayahudi alibadilisha alichokisema. Wayahudi hawakufa, tarehe zilibadilishwa. By chance Wayahudi waliishi tena. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, haijalishi kuna habari gani juu yako, haijalishi kuna taarifa gani juu yako, by chance utaishi tena. Sema by chance nitaishi. Mwambie jirani yako by chance. Mwambie by chance. Wacha nikupe mimi historia yangu. Nilipomaliza form 4, nilitamani nisome shule moja tu. Nikaomba. Na nilipoomba, niliomba nikiwa nimechelewa kabisa. Kabisa. Niende form 5 na form 6. Niliomba shule hii moja tu. Paka shule zinafunguliwa, baba hajapigiwa simu. Akaniambia, we have to look for another school. We have to look for another school. Nikarudi kupiga magoti kwa Yehova. Nikamwambia, umenisahau kweli? Nipe neno lako la faraja ili waione imani yangu, ili waone ya kwamba nina uhusiano na wewe. I'm telling you, after 2 days by chance, baba akapigiwa simu akaambiwa anatakiwa kesho aje shuleni kwa sababu aliyepewa kuandika haya majina alisahau kuandika la kwake. Na mimi natabiri juu yako, kuna mahali wamesahau jina lako, kuna mahali wamekusahau, lakini by chance watakuandika kwa jina la malaika. Wanainama wakisema, Biblia inaniambia kwa habari ya Samson. Samson macho yote alikufa, akawa hawezi tena kuona. Lakini Biblia inasema siku ya kumfedhehesha Samsoni, siku ya kumdhalilisha, by chance akatokea mtoto. By chance mtoto akampeleka kwenye nguzo. Alipofika kwenye nguzo, by chance nywele zilikuwa zimeota. By chance akasema, e Bwana, mara hii tu Kanilipizie kisasi. Na Bwana akaangusha jengo lote, na watu waliowamaliza siku ile walikuwa ni wengi kuliko waliowahi kuwamaliza, macho yake akiwa yanaona. Na mimi natangaza Disemba, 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 ewe mwezi wa 12, by chance nitafanya makubwa kuliko niliyoyafanya Januari. Nitafanya makubwa kuliko niliyoyafanya mwezi wa pili, kuliko mwezi wa tatu, kuliko mwezi wa nne, kuliko mwezi wa tano, kuliko mwezi wa sita, kuliko mwezi wa saba, kuliko mwezi wa nane, kuliko mwezi wa tisa, kuliko mwezi wa 10, kuliko mwezi wa 11. Watesi wako, ikiwa kuna kosa waliolifanya, ni kuacha uione tarehe 1 Disemba, ni kukuruhusu uje hapa leo, ni kukuruhusu uje hapa. Ay, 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 ay. Mwezi wa 12 sitamaliza kama miaka iliyopita, sitamaliza kama miaka iliyopita, kwa sababu leo tunayashika mapambazuko yote ya mwezi wa 12 leo. Katikati ya fimbo 12, fimbo ya Haruni ilichepua maua, na mimi natangaza mwezi wa 12 ukachepue maua. Mti wenye maua ndio unaonekanika. Nenda kaonekanike Disemba. Oh my God, my God. Ukiona nimebadilisha muondoko, jua kuna ua limechanua, niache. Ukiona ninang'aa, jua kuna ua limechanua. Ukiona niko busy, jua kuna ua limechanua. Ukiona upepo umebadilika juu yangu, jua kuna ua limechanua katikati ya mwezi wa Disemba ya mwaka huu. Another chance. Another chance. Biblia inasema Israeli walifika eneo moja linaloitwa Elimu. Walipofika Rephidim pale, walikuta kuna chemchemu 12 za maji na miti ya mitende 70. Karabashata na tabili juu yako, Mungu akafungue chemchemu 12, 12, 12, 12, chemchemu 12. Palipo na chemchemu hakuna kukaukiwa, hakuna jangwa. Disemba haitakuwa na jangwa kwako, haitapungukiwa kwako, haitapungukiwa kwako. Pesa haitapungua, afya haitapungua. Hatutakufa Disemba, hatutazika Disemba, hatutalia Disemba. Kilio cha mwenye haki ni usiku, furaha yake ni asubuhi. Disemba ikawe asubuhi yako, Disemba ikawe asubuhi yako, Disemba ikawe asubuhi yako. Saraba soko rabaya. Disemba wewe ndio asubuhi yangu, Disemba wewe ni asubuhi yangu. Biblia inasema walimchukua mwanamke kahaba. Biblia inaniambia wakampeleka ili akahukumiwe kwa Yesu. Yesu alipofika ilikuwa ni asubuhi na mapema. Yesu akasema hukumu yangu ni moja, asiyekuwa na dhambi ndio huyo amue mwanamke. Na mimi natangaza Disemba ikahukumu kwa ajili yako. Waliokubebea mawe hatutayarudisha kwao, tunayapanga Disemba hii, tunavuka nayo, tunavuka nayo. Haleluya! Disemba, Disemba. Hapa hamna Disemba tulimemba. Hapa ni Disemba mambo kueleweka. Hata mjane ukumbukwa, hata masikini ukumbukwa, lakini hapa ni mambo ya vitu kushikika Disemba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Musa alijenga madhabahu na akasimamisha nguzo 12 kwa ajili ya makabila 12 ya Israel. Na mimi natangaza juu yako, oh rabashaka rabasa, oh rabababababa, jikaralalalalabosakata ya masata. Mungu akupe nguzo 12 mwezi wa 12. Ukiwa na nguzo, wakitaka kukuangusha, nguzo unaishikilia. Piga makofi.
Tusimame, malaika wanainama. Piga vyombo, piga vyombo, piga vyombo. Disemba mambo yamebadilika haya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukasema unastahili Mwokozi. Malaika wanainama. Unastuka kidogo. Amen. Unajua waliokugaragaza Januari mpaka Disemba, si hawakutaka ustuke, lakini wacha Disemba hii tukastuke. Wakusafiri kujilipua, kajispoil ndio mwisho wa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Cheki waliopigwa hata tumaini alipo la kupata tikiti ya dola 500. Natabiri juu yako, nyosha mikono yako juu. Malaika wanainama
Wanainama, wanainuka,
wakisema,
wastahili Mwokozi, wakisema wastahili Mwokozi, wakisema wastahili Mwokozi.
malaika wanainama.
Malaika wanainama, wanainama, wanainuka, malaika wanainama, wanainama, wanainuka, malaika wanainama, wanainama, wanainuka, wakisema wastahili Mwokozi, wakisema wastahili Mwokozi, wakisema wastahili Mwokozi,
Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi tena. Msalimie mwenzako, mwambie another chance. Mgeukie mwambie another chance. Mwambie another chance. Mgeukie mwambie another chance. Sema December. Sio kulimemba. Ni another chance. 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 So unafahamu zile popcorn eh? Waga zile zinaviziana, mahindi yakikaa mule yanaviziana, si ndio? Yaani by chance najitengenezea na kubadilika na kuwa popcorn. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natangaza katika jina la Yesu. Another chance yako ikawe December.
Amen.
Nyosha mkono wako juu. Tunaenda kuomba prophetically. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba prophetically. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mahali ulifika ulichoka. Wangapi wameona moyo wake umeinuka tena? Wangapi unaona moyo wako umeinuka tena? Mungu aliniambia usiende kuwafundisha vikao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia usiende kuwafundisha kwa habari ya vikao. Leo ni tarehe 1 Disemba. Na kuna watu hawaoni tena mwangaza. Kunaona kushindwa, hawaoni kuweza. Akaniambia by chance ukawafundishe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi by chance nimesimama mbele yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi by chance nenda leo nasimama kuwa mkunga wako wa Disemba. Leo mimi ndo midwife wako wa Disemba. Mimi leo ndo mkunga wako wa Disemba. Lazima tukavizalishe hivi. Hallelujah. December, another chance. Bwana Yesu asifiwe. December, another chance. My Jesus. Another chance. Another chance. Another chance. Another chance. Akoroposa. Nyosha mkono wako juu wa kulia. Sema asante Mungu wa haki. Mimi nikurudishie nini Baba kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Mimi koroboshata
Nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea mimi, nikurudishie
Januari mpaka Novemba.
Nikurudishie nini Bwana
kwa wema
kwa wema na fadhili zako
ulizonitendea
ulizonitendea.
Bwana wangu, mimi,
Mimi
mimi, mimi,
nikurudishie nini Bwana
kwa wema wako ulizo.
kwa wema na fadhili zako ulizonitendea.
Sema Mungu wa haki, mimi niliye mtu ambaye thamani yangu iko kwako, nikurudishie nini kwa wema na fadhili zako ulizonitendea? Nikurudishie nini? Nikurudishie nini? Nikurudishie nini kwa wema na fadhili zako ulizonitendea? Ulizonitendea. Moyo wangu nakuja kwako kwa neno la shukrani, kwa neno la asante, kwa neno la shukrani, kwa neno la asante. Nikurudishie nini? Maana hata katikati ya giza, katikati ya giza nene, katikati ya giza lolote, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 11, nimeona wema wako, nimeona fadhili zako. Usiku huu wa leo tarehe 1 Disemba 2021 ambayo itakuja kutokea tena, ninasema nikurudishie nini kwa wema na fadhili zako, kwa wema na fadhili zako ulizonitendea, ulizonitendea. Niseme nini juu ya haya yote? Maana wema na fadhili zako zikuu kila itwapo leo, zikuu kila itwapo leo. Nakushukuru kwa vingi hata nisivyovifahamu, lakini wewe ulinikirimia. Hata nisivyovijua, lakini wewe ulinifadhili navyo. Hata nilivyovijua vyote navileta mbele ya uso wako. Moyo wangu na kushukuru, moyo wangu na kutukuza, maana kuishi kwangu ni wewe, kula kwangu ni wewe, kuongea kwangu ni wewe, kuona kwangu ni wewe, kutembea kwangu ni wewe. Ninakushukuru kwa kila vita ulionikinga nayo, kwa kila vita ulionipigania, kwa kila vita ulionipa kuweza, ulionipa kuweza. Maana wako walioanguka hawajainuka tena, lakini mimi katikati ya kuanguka nimeinuka, katikati ya kuangushwa nimesimama, katikati ya kukalishwa chini Mungu kaniinua juu. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Sema e Bwana, hata pale ambako niliota kwenye ndoto nikipambana, nikipambana, laiti ingekuwa ni kimwili kabisa, ninaona kabisa kwa nguvu zangu nisingeweza, kwa nguvu zangu nisingeweza, lakini kote umenikirimia, lakini kote ukanihurumia. Katikati ya kufedheheshwa bado tumaini lipo, katikati ya kuogopeshwa bado hofu haikukaa, katikati ya kufukuzwa na kufungiwa milango, katikati ya kuchukiwa, katikati ya aibu, bado Bwana ulifanyika kuwa maji ya uzima kwenye maisha yangu. Pokea sifa. Sema e Bwana, e Bwana, dunia hii ina mengi, dunia hii ina vingi. Hata katikati ya watu ambao hawatamani wanione, hawatamani wanisikie, hawatamani wanione, mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu, lakini bado ulinijengea ukuta, lakini bado ulinijengea ukuta, lakini bado ulinijengea ukuta, bado ulinisimamishia ukuta, ukuta wa moto, ukuta wa moto ukanisimamishia kunizingira mbele na nyuma, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, bado ulinizungushia ukuta wa moto. Pokea sifa. Nyosha mkono yako yote miwili juu. Nachojua kwenye shukrani waga anafanya. Najua kwenye shukrani waga anafanya. Najua kwenye shukrani waga anafanya. Kwenye haya maisha kuna saa mtu unapigika, unapitia wakati ulio mgumu, mpaka unajiuliza, Mungu ni wewe naye kutumaini, Mungu ni wewe naye kuangalia. Jana wakati nawaza hayo usiku wa saa 8, niko kwenye kiti changu ofisini, nimepiga magoti nalia kwake. Akaniambia another chance, another chance. Sema nakushukuru, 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 maana hata kati ya watu ambao nilizania watanishika mkono mwezi wa kwanza, Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11. Hata wale ambao nilitegemea wanishike mkono hawajanishika mkono, lakini bado mkono wako wa kuume ulinishikilia, ulinitegemeza. Ninakushukuru kwa huo mkono, ninakushukuru kwa huo mkono wako wa kuume ambao unanishikilia nyakati zote, nilalapo, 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 niamkapo, nitembeapo, bado mkono wako wa kuume unanishikilia, unanishikilia. Na ushukuru mkono wako wa kuume, na ushukuru mkono wako wa kuume. Hata waliponiwekea mitego katikati ya njia nikaangukia hapo, hata waliponiwekea miiba katikati ya barabara, hata waliponifungia barabara kwa marufuku ya Farao, kwa marufuku ya mfalme, lakini bado mkono wako ulinishikilia, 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 ulinishikilia. Ninasema asante kwa mkono wako ulionishikilia mwezi wa kwanza mpaka wa 11 mpaka leo tarehe 1, kwa jina la Yesu. Sema Mungu wa haki, hata moyo wangu ulipojikinai. Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako. Hapa kuna watu Mungu atawasaidia sana. Kuna watu Mungu hapa atawasaidia hapa. Sema hata moyo wangu ulipojikinai, hata moyo wangu ulipojikinai, kwa dhihaka ya mazingira, dhihaka ya watu, maneno ya watu, chuki za watu, hasira za watu, mashutumu ya watu, kila kitu ambacho giza walihakikisha wanakitumia ili kunifedhehesha, ili kunijeruhi, kila neno nililojitamkia, nililojisemesha limehesabika manunguniko, kwa kuwa nililalamika mbele ya uso wako. Damu yako ya thamani ambayo ninaitegemea mimi, ambayo ninaiamini. Yesu, ulikuwa na uwezo wa kulalamika, lakini ulijua 12 yako imefika. Yesu, Yesu, ulitokwa na machozi, ulitokwa na machozi kwa kilio cha ndani. Yale machozi yako ya damu yapite ndani ya moyo wangu. Kila tamko la kujikinai, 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 kila tamko la kujikinai kwenye kila ahadi iliyobebwa na ndoto, maono nilionayo 2021, kila kujikinai kwenye moyo wangu, kila tamko la kujikinai, kila tamko la kukata tamaa, hofu niliyojitamkia leo likaushwe, leo likaushwe hilo tamko. Katayo matamko uliyojitamkia, katayo matamko uliyojitamkia, yakatae, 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 yakatae matamko uliyojitamkia. Ulipoona vitu havitokei, ulipoona vitu havifanyiki, yako matamko uliyojitamkia, yakatae hayo matamko, yakatae hayo matamko, yakatae hayo matamko, katayo matamko, katayo matamko. Kila ulichojinenea, kila ulichojiambia, kila ulichojisemea kwa habari korobo sakatayaba rabo sakotokata teriko rabasakabo jikorobo sita ya manda. Unasikia hali ya kuchefuchefu, maana yake kuna tamko lazima litamkwe. Tamko la kujikinai ni sumu, tamko la kujikinai ni sumu, tamko la kujikinai ni sumu. Kwa kuwa ulijitamkia, litoe, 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 litoe hilo tamko, likatae hilo tamko, litoe hilo tamko, likatae hilo tamko, litoe hilo tamko, likatae hilo tamko. Kuna watu watatu, kuna watu watatu, kuna watu watatu, kuna Tamko litamkia la kujikinai, damu ya mwana kondoo inapita kwenye kifua chako, inapita kwenye kifua chako. Kuna hali unaisikia ndani yako, kuna hali unaisikia ndani yako, kuna kichefuchefu unakisikia. Nitapopopopo shikara ratikatatatete tiriko tayama sikinda rada rikorapa. Kuna kitu kinatoka kwenye moyo, kuna kitu kinatoka kwenye moyo, kuna kitu kinafunguka kwenye moyo. Another chance, another chance, another chance, another chance, another chance, another chance. Popote uliko online, kuna tamko la kujikinai uliojitamkia, kuna tamko la kujikinai uliojisemea kwa sababu ya ugumu uliokutana nao, kwa sababu ya barabara kufunga, kwa sababu ya miiba, kwa sababu ya mateso. Lakini usiku wa leo, Disemba, Disemba, matamko ya kujikinai yaondoke. Disemba, matamko ya kujikinai yaondoke, matamko ya kujikataa yaondoke, matamko ya kujikinai yaondoke, ya kujikataa yaondoke. Tulia kimya tu. Tulia kimya hapo, kesho shukrani zetu. Nyosha tu mkono wako juu. Najua wako wengi wanatapika tapika hapa. Ukiwa umetulia kimya, tafakari ukuu wake. Tafakari ukuu wake. Tafakari tu ukuu wake ukiwa umetulia kimya. Mungu ndo tafakari ukuu wako. Yamkini misongamano ya mawazo, mazingira yanatuondoleaga kutafakari ukuu wako. Lakini tuko mbele ya uso wako. Ni ukuu wako tunaotafakari. Ni ukuu wako tunaotafakari. Ni ukuu wako na wema wako tunaotafakari. Ni ukuu wako na wema wako tunaotafakari. Tafakari tu ukuu wa Bwana kabla tujaanza kumwambia Mungu kwa habari ya Disemba. Tafakari tu ukuu wa Bwana. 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 Sisi hapa kama huduma tumeona ukuu wa Mungu. Tunasafiri tuanze Januari mpaka Disemba hii, tunasafiri usiku na mchana, tunasafiri usiku na mchana, tunasimama kusema yale Mungu anayotuelekeza kwa ajili ya watu. Si rahisi, lakini kwa ukuu wake na wema wake tunasema si rahisi, lakini kwa ukuu wake na wema wake anatushikilia. Hebu tafakari tu ukuu wa Bwana, tafakari tu ukuu wa Bwana, tafakari tu ukuu wa Bwana. Kuna watu wanapotafakari ukuu wa Bwana kuna kitu kinafanyika. Kuna watu wanapotafakari ukuu wa Bwana kuna operation Mungu anaifanya. Kuna watu wanapotafakari ukuu wa Bwana kuna operation ya bila ganzi, ya bila ganzi itafanyika kwenye mioyo ya watu. Kuna operation ya bila ganzi itakayofanyika kwenye mioyo ya watu. Farabozika ya manda. Tafakari tu ukuu wa Bwana. Tafakari tu ukuu wa Bwana. Kuna watu katikati ya kutafakari ukuu wa Bwana, kuna kitu Mungu anakiponya kwenye moyo wako. Kuna kitu Mungu anakiponya kwenye moyo wako. Ameniambia nataka aponye mioyo ya watu kupitia watu kukaa kimya na kutafakari ukuu wake. Ameniambia nataka aponye mioyo ya watu kupitia watu kukaa kimya na kutafakari ukuu wake. Kuna uponyaji unapita, kuna uponyaji unapita, kuna uponyaji unapita. Uponyaji bark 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 riposakata rikotakabasa. Utafakari tu ukuu wake. Mungu, mimi niliyekuwa ni wako, natafakari wema wako juu yao, natafakari wema wako juu yao, natafakari wema wako juu yako, natafakari wema wako juu yao, juu yao. Mungu, najua kuna mioyo una haja nayo, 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 kuna mioyo una haja nayo. Kwa sababu hii Disemba Ni lazima wataangusha ngome kongwe ambazo hazijawahi kuangushwa kwenye maisha yao. Sababu hii Disemba kuna mahali wanafika ambako hawajawahi kufika kwenye maisha yao. Kuna vitu watavisikilia ambapo hawajawahi kuvisikilia kwenye maisha yao. Ndio maana Mungu anatafakari wema wako, wanatafakari wema wako, mioyo yao inatafakari wema wako, mioyo yao inatafakari wema wako, mioyo yao inatafakari wema wako. E Mungu liye hai, maandiko yanasema walikuwa wanasifu na kuomba, ghafla ghafla wakakuta yule aliyekuwa amefungwa kwenye gereza amerudi. Walipomwona amerudi, ghafla wakatafakari wema wako, na nguvu zako zikashuka katikati yao, na nguvu zako ziliposhuka katikati yao walishia kusema rapasakataka rikotakabaso rikotakabasia rabosakaka shanarabosa rikotaya mandaradia. Wema wako ni mkuu, wema wako ni mkuu, wema wako ni mkuu. Tuliposukumwa kwenye moto ulituepusha na moto. Tuliposukumwa barabarani tuanguke ili ajali zitumalize, ulitutoa salama. Tunashukuru kwa ajili ya wema wako. Sema moyo wangu na sadiki juu ya wema wako. Moyo wangu na sadiki juu ya wema wako. Moyo wangu na sadiki juu ya wema wako. Moyo wangu naamini juu ya wema wako. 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 Hebu kaa tu kimya, tafakari wema wake. I just give you very few minutes. Si kwa nini na stuck hapo. Tafakari tu juu ya wema wa Mungu kwako. Hata kama hatujapata vyote, hata kama havijafanyika vyote, hata kama havijatokea vyote, lakini wema wake ni mkubwa. Wema wake ni mkubwa, wema wake ni mkubwa, wema wake ni mkubwa, wema wake ni mkubwa, wema wake ni mkubwa. Mungu nakushukuru kwa ajili ya wema wako. Watoto wangu waliumwa ukawatoa salama. Nilipata ajali nikatoka salama. Nimetegeshewa mitego mingi nimetoka salama. Nimezuiliwa kwingi lakini ukanitoa salama. Wema wako ni mkuu juu yangu. Wema wako ni mkuu juu ya wito ulioweka ndani yangu. Wema wako ni mkuu juu ya madhabahu ya Reality. Hata tunapoingia Disemba hii, it is by chance, si kwa lolote lile. Ni kwa chance, ni kwa chance. Umetupa another chance. Tunatafakari wema wako. Tunatafakari wema wako. Tumetafakari shida mara nyingi. Tumetafakari mahangaiko mara nyingi. Tumetafakari fedhea mara nyingi. Tukasahau wema wako ya kwamba ni mkuu, ya kwamba wema wako ni mkuu, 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 ukarimu wako ni mkuu, wema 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 wako ni mkuu. Sema wema wako ni mkuu, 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 wema wako ni mkuu. Sema wema wako ni mkuu. Hebu shukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Sijui kwa nini anataka tukae hapo. Shukuru Mungu kwa ajili ya wema wake.
Shukuru Mungu kwa ajili ya wema wake ulio mkuu. Kabla sijakuongoza kwenye maombi matatu mpaka manne ya Disemba, hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Wema wake ni mkuu. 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 Wema wake ni mkuu juu ya madhabahu ya Reality. Wema wake ni mkuu juu ya mtumishi wake Sunbella. Wema wake ni mkuu juu ya mtumishi wake Johni. Wema wake ni mkuu juu ya madisciple, juu ya wazee wa kanisa, juu ya viongozi wa kanisa. Wema wake ni mkuu juu ya kila moyo juu ya kila moyo uliokuja mbele ya uso wake, ukalia na kuomboleza, ukatafuta msaada. Hata kama katikati ya msaada Mungu hatukuona ukiteremsha msaada, lakini hata ukimya wako ni wema juu yetu. Hata ukimya wako ni wema juu yetu. Tunasema we ni mwema, tunasema ni mwema, tunasema ni mwema. Umetupa vingi hata kama hatuoni, umetuongeza hata kama hatuoni. Wema wako ni mkuu. Mlioko kwenye viti, hata kama umekaa simama. Kasoro ulioko mbele, nyosha mkono wako wa kushoto juu. Sema katika jina la Yesu, naliinua lango la mapambazuko la mwezi wa 12. Naliinua lango la mapambazuko la mwezi wa 12. Kwa kuwa mapambazuko ni mwangaza wa siku, maana imeandikwa, je, umeiamuru asubuhi? Je, umeyajulisha mapambazuko? Na mimi leo ninasimama mbele ya uso wa Bwana kwa ajili ya mwezi wa 12, kwa habari ya lango la mapambazuko. Hakutakuwepo na nguvu za giza, hapatakuwepo na uchawi, hapatakuwepo majenero, wale wachawi wenye falme na mamlaka, wale watembeao kwenye lango la mapambazuko na kupanda uharibifu, na kupanda uharibifu. Mwezi wa 12 nalikomboa lango, nalikomboa lango la mapambazuko, nalikomboa lango la mapambazuko. Ndoto mbaya, ndoto za uharibifu, ndoto za uharibifu hazitapita, hazitapita, hazitapita. Sema kwa jina la Yesu, kila uharibifu uliopita kwenye maisha yangu kupitia lango la ndoto la mapambazuko, la mapambazuko, na mkaacha alama yenu, na mkaacha alama yenu. Kila alama iliyobakia ya nguvu ya uharibifu kwenye lango la mapambazuko, ritoke, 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 ritoke. Kila alama ya uharibifu iliyobakia kwenye lango la mapambazuko, nguvu za giza zilizokaa kwenye lango la mapambazuko ziondoke, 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 ziondoke. Zikatae, zikatae, zikatae. Katikati ya kuzikataa na kuachia. Kataa, kataa, kataa. Ndoto za majini maapa, ndoto za mizimu kukukaba, ndoto za kuota uko shule, ndoto zote mbaya kwenye lango la mapambazuko zitoke, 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 zitoke. Damu ipite kwenye lango la mapambazuko, damu ipite kwenye lango la mapambazuko, damu ipite kwenye lango la mapambazuko. Peleka damu ya Yesu kwenye lango la mapambazuko kuanzia tarehe 1 kuamkia tarehe 2 mpaka tarehe 31. Lango la mapambazuko, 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 likombolewe, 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 likombolewe. Wema wako Bwana upite kwenye lango la mapambazuko. Zile Ndoto za uharibifu, ndoto zenye umauti, ndoto zenye kufisha, ndoto zibadilishwe, zibadilishwe. Baba, wanashambuliwa sana kwenye lango la mapambazuko, na kwa kuandiko palipo na mwangaza wa siku, ndipo palipo na mwangaza wa baraka, ndipo palipo na mwangaza wa baraka. Na mimi kwa mamlaka ulionipa na waondoa kwenye lada zao, kwenye vioo vyao vya silini kule, kwenye vile vioo vya kwenye ulimwengu wa kiroho ambavyo giza inatumia hivyo vioo, giza linatumia hivyo vioo. Kila anayeteswa na hizo ndoto, kila anayeteswa na hizo ndoto za mapambazukoni, waliong'olewa vya kwao, waliopandiwa uharibifu kwenye lango la ndoto, kwenye lango la ndoto, waliolishwa kwenye lango la ndoto, walioharibiwa kwenye lango la ndoto. Haya, mkono wa Bwana upite sasa, mkono wa Bwana upite sasa, mkono wa Bwana upite, wakombolewe, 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 wakombolewe. Fire, watoke, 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 watoke. Yale majini baba yasiyotaka watu waolewe yanapita kwenye lango la mapambazuko. Yale ma spiritual husband, yale ma spiritual husband yenye nguvu ya kiagano na mizimu ya babu inayotembea kwenye malango ya mapambazuko, inayotembea kwenye malango ya mapambazuko, inayotembea kwenye malango ya mapambazuko, yaachie barabara zao, yaachie ndoto zao, ndoto za uharibifu ziondoke, ndoto za kulishwa ziondoke, ndoto za kufukuzwa ziondoke, ndoto za kukabwa ziondoke kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ndoto zenye kufisha, zenye umauti, nazikataa, nazikataa. Mwezi wa 12, kila ndoto yenye heri kwangu, yenye baraka kwangu, yenye wema wa Mungu kwangu, sitaisahau. Sitaota na kusahau, sitaota na kusahau, sitaota na kusahau, sitaota na kusahau. Ndoto za maelekezo kwa ajili ya 12 sitazisahau, hazitaondoka kwa jina la Yesu. Weka mikono yako namna hii, ishara ya kupokea kitu. Sema, ewe mikono yangu haitatumika kutawanya. Iangalie mikono yako. Sema, ewe mkono wangu wa kulia, beba wingi wa siku zangu, beba wingi wa siku zangu. Ewe magonjwa ya mwisho wa mwaka hayatatokea juu yangu. Magonjwa ya mwisho wa mwaka hautapunguza wingi wa siku zangu, hautaondoa wingi wa siku zangu. Sema, sitakufa kwa magonjwa, sitakufa kwa magonjwa. Sema, magonjwa ya kurithi hayataanguka kwenye huu mkono, wala hayataenda kwenye nafsi yangu kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kurushiwa, magonjwa ya kutengenezewa, magonjwa ya kutengenezewa mwisho wa mwaka hayataanguka juu yangu, mimi na nyumba yangu, kwa jina la Yesu. Sema, magonjwa ya kuumwa ghafla na kufa hayataanguka juu yangu. Sema, ewe mauti, na kuangalia kwenye mkono wangu wa kulia, hautashika hata nyayo zangu, hautashika hata nyayo zangu, hata unywele wangu. Ewe mauti ya Disemba, mauti ya kifo, mauti ya kifo, popote wanaposimama wakaandika jina langu, wakazika hata mti, wakazika gogo, wakilivalisha sanda, wakavisha mgomba, wakivalisha sanda, wakisema nitakufa, sitaishi. Mimi John sitakufa, na nyumba yangu hatutakufa, sitakufa, sitakufa. Mauti, mauti, achana na mimi. Mauti kimbia, kataa mauti, kataa mauti. Uangalie mkono wako wa kulia hivi, maana ndipo kuna wingi wa siku. Sema, sitakufa, sitaingia kwenye mitego yao, sitaingia kwenye mauti yao. Mimi na nyumba yangu, mimi na baba yangu, mimi na mama yangu, mimi na mke wangu na watoto, mimi na bia zote Bwana ulivyonipa. Kwenye utumishi sitakufa, kwenye rabasika rabasia, popote unapokusudia mimi kufa, sitakufa, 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 Sitakufa. Disemba sitakufa. Tarehe 1 mpaka 31 mimi na nyumba yangu hatutazika. Hatutazika. Kila mwanya wa mauti, mwanya wa dhambi, mwanya wa uovu, mwanya wa uasi, damu ya Yesu ipo kwa ajili yako. Damu ya rehema. Mauti haitatajwa. Mauti haitatajwa. Kataa mauti, kataa mauti hapo. Kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti. Mauti ya magonjwa, mauti ya ajali, mauti yoyote. Tupo tarehe 1, tunasemesha lango, tunasemesha lango. Tena si lango la mwezi mpya tu, bali ni lango la mwaka, lango la kumaliza mwaka. Kataa hiyo mauti, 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 kataa hiyo mauti. Achilia hilo neno. Mnayetuangalia mkiwa online, we are in December, tunakataa mauti. Tumenyosha mikono yetu ya kulia kwa sababu Biblia inasema there is a lapasata, kuna wingi wa siku kwenye mkono wa kulia, na sisi tunanyosha mikono ya kulia tukisema mauti haitasomeka. Hatutakufa kwa ajali, hatutakufa kwa moto, hatutakufa kwa bahati yoyote ile. Watakaosema bahati mbaya, maana by chance tumeiona Disemba. Mimi sitazika Bwana, hatutazika kwenye nyumba, hatutazika kwenye kanisa, hatutazika mahali popote. Wametutesa Januari mpaka leo, rapo satara, lakini tunasimama mbele ya uso wako Bwana kwa imani ya mkono wa kulia, nikisemesha lango la mauti alitaingia kwenye kanisa, alitaingia kwenye nyumba zetu, alitaingia kwenye huduma, popote alitaingia. Mauti, mauti, tunajifarakanisha. Ewe mauti, kuwapi kuharibu kwako? Ewe mauti, kuwapi kuweza kwako? Ewe nguvu ya kaburi, nguvu ya kaburi, Yesu alikushinda. Nguvu ya kaburi, Yesu alikushinda. Tunakataa mauti Bwana. Popote walipoweka vikao wakasema tutamalizika. Popote walipoweka vikao wakasema tutaishi. Rapa. Sema, ewe mauti, ninakufuta. Fanya hivi kabisa, ninakufuta, ninakuondoa na ninakurusha, ninakurusha kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo mauti nakurusha kwa jina la Yesu. Sema ile nguvu ya ufufuo ikarejeshe mifupa ya miili yetu, nguvu ya miili yetu iliyoharibiwa, iliyoteketezwa kwa nguvu ya mauti, kwa nguvu ya magonjwa, kwa jina la Yesu. Shika mkono, leta mkono wako wa kushoto wenye hela huo. Sema na kushukuru, maana imeandikwa kuna utajiri na heshima. Na Mungu, utajiri ni hela, na iko heshima nimeikosa Januari mpaka Novemba. Hata kama nimeipata, kuna kiwango changu cha kumalizia mwaka. Popote hela yangu iliposhikiliwa, wewe uliyeshikilia hela yangu ya Disemba, ulitarajia sitakustukia, lakini katika lango hili la Disemba, kila fedha yangu, kila fedha yangu, kila fedha yangu ambayo kwa sababu ya matumizi ambayo Mungu ameyaweka mbele yangu ya kukamilisha kila mpango, kila maono, kila ndoto inayohitaji fedha, Disemba hii pesa zangu ziachiliwe, pesa zangu zitoke kwenye mashimo, kwenye makaburi, njia panda, kila mahali hela zangu ziachiliwe. Haya, omba kwa habari ya uchumi. Mungu wangu, Mungu wangu, tayari kuna watu hela zao zinaachiliwa, tayari kuna watu hela zao zinaachiliwa, kuna watu wa mkono utacheza cheza. Yes, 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 yes. Yeah, ta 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 ta. Wanaotakiwa wapate hela zao za dola, wanaotakiwa wasaini mikataba ya dola, Disemba, Disemba.
Kazi za kimataifa, kazi za kimataifa, hao hela zao ziachiliwe, wao na nyumba zao, pesa ziachiliwe, safari ziachiliwe, hela ziachiliwe, hela ziachiliwe, hela ziachiliwe, hela ziachiliwe. Disemba umalizi na madeni, Disemba umalizi na madeni, Disemba umalizi na madeni, Disemba umalizi kwa kudai watu, haumalizi kwa kudaiwa. Disemba, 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 hela zako, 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 hela zako. Yes, hela zitoke, hela zitoke, hela zitoke, hela zitoke. Weka hivi mkono wako serious kabisa. Kama unajua unahitaji hela, nyosha hivi juu. Hii ishara ya kukinga. Nasikia ndani yangu kuna watu hela zao ziko kwenye mashimo. Na Disemba hii Mungu anataka hawa watu washike hizo hela. Yes, nyosha hivi. It's a prophetic symbol. Weka hivi mkono wako. Yes, tuwasaidie hao watu, tuwasaidie. Kuna wengine wafanya biashara kabisa hapa. Yes, kuna kitu kinafanyika kwenye mikono. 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 Naona noti ya shilingi 10,000 ikiwa imevilingishwa. Ikiwa imevilingishwa. Alafu naona sindano yenye damu inachoma ile noti. Inachoma ile noti. Na hawa watu nyumbani kwao wanateseka sana na madeni. Na madeni. Na madeni. And you are about to lose that house. Kuna kitu kinatakiwa kipigwe mnada nyumbani kwenu kwa sababu ya deni lilivyo kubwa. Na hamjui hii Disemba itaisha vipi. Hamjui Disemba itaisha vipi. Hamjui Disemba itaisha vipi. Mungu ameachilia chance. Mungu ameachilia nafasi nyingine. Mungu ameachilia chance, ameachilia chance. Ameachilia chance, ameachilia chance. Yes, hao waliovurugwa, waliofarakanishwa na hela, waliofarakanishwa na hela, waliofarakanishwa na hela. Disemba, Disemba, hela zao ziachiliwe. 10,000, 10,000 ziachiliwe. 10,000, 10,000 ziachiliwe. 5,000, 5,000 ziachiliwe. Hela ziachiliwe, hela ziachiliwe. Hakuna mnada hapo. Hakuna mnada, hakuna mnada. Hakuna huo mnada. Hamtapoteza, hamtapoteza, hamtapoteza. Hiyo nyumba haitapotea. Hiko kiwanja hakitapotea. Yes, hakitapotea, hakitapotea, hakitapotea. Kuna watu wanadhulumiwa, wanadhulumiwa. Disemba hii hela zako zinarudi. Nyosha mkono wako kama nilivyokuelekeza hivi tu. Kuna mtu umedhulumiwa, umedhulumiwa, umedhulumiwa pesa, hata kama ni shilingi 3, lakini inarudi, inarudi, inarudi. Disemba lazima uwe nayo. Inarudi, inarudi hiyo hela. Walivuruga hela yako, walikudhulumu hela yako. Irudi sasa, irudi sasa. Yes, yes, dhuluma inaondoka, dhuluma inaondoka, dhuluma inaondoka, dhuluma inaondoka, dhuluma inaondoka. Sema kwa jina la Yesu, kila fedha yangu nilopaswa kuikamata kuanzia Januari ikakimbia, ikatoweka. Ngoja nikwambie statement hii, nitakapokuwa naisema kuna watu Mungu anashughulika nayo. Najua kuna watu toka mwaka unaanza mmetafuta kazi, hamjapata kazi, mmejisikiza mahali tu. Najua kuna watu mwaka mzima mmenyanyasika kwenye ofisi za watu ambao hawathamini contribution yako. Najua kuna watu mmejaribu biashara mwaka mzima hazija work out. Najua kuna watu mnaishi tu kwa neema, mnaishi tu kwa neema. Sikia neno la Bwana. Yehoyakini aliwekwa gerezani katika mwaka wa 37 wa yeye kukaa kwenye gereza. Aliinuka mfalme Katika mwezi wa 12, Biblia inaniambia katika mwezi wa 12 mfalme Elfu Mordekai aliinuka kaenda kwenye gereza, na alipofika kwenye gereza mfalme akasema niinulieni huyo, niinulieni huyo. Na alipoinuliwa mfalme akasema abadilishwe mavazi ya gereza, na akawekwa kwenye meza ya mfalme, na akalipwa posho ya daima, akalipwa kila fedha aliyopaswa kulipwa toka alipokaa kwenye miaka 37 kwenye gereza. Kuna watu wamekaa kwenye gereza kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 11, lakini leo tarehe 1 natangaza juu ya huo mkono ambao haujawahi kushika fedha, ambao tuna utoshelevu kwake, njia ya fedha zifunguke katikati ya gereza unatoka leo, katikati ya gereza unatoka leo, katikati ya gereza la kutokuwa na kazi, maliza mwaka kwa kazi. Katikati ya gereza ya biashara kwenda kwa hasara, ukafanye kwa faida. Katikati ya gereza ya kutokupandishwa cheo, kufukuzwa, kunyanyaswa kwenye uchumi, unatolewa kwenye hilo gereza. Natamka kwa imani, unatoka kwenye gereza. Natamka kwa kinabii, gereza naachia uchumi wako, gereza naachia uchumi wako. Hizo fedha za kigeni ziende kwenye mikono yako. Hela za kigeni ziende, hela za kigeni ziende. Dora, dora, dora. Hizi ziko wapi hizo dora? Ziko wapi hizo dora? Ziko wapi hizo dora? Tufunge nazo mwaka. Ziko wapi hizo paundi? Ziko wapi hizo euro? Zije kwenye hiyo mikono, zije kwenye hiyo mikono. December, December, December. Another chance ya kushika fedha, another chance ya kupata kazi, another chance ya biashara, another chance. Sema kwa jina la Yesu, fursa yoyote iliyozuiliwa ikapotea, another chance. December hii fursa haitaondoka, fursa haitaondoka, fursa haitaondoka. Sema hii Disemba jina langu likatajwe kwenye mema, kwenye kila fursa jina langu litamkwe, kwenye kila fursa jina langu litamkwe. Tamka jina lako mara tatu. Nakwambia kuna watu utaambiwa nenda Western Union, nimekutumia kitu. Wengine utaulizwa account number yako ni ngapi. Wengine utaulizwa rikora bashita. Wengine mnaenda kupata bonus kwenye mishahara ambazo hamjawahi kupata toka uanze kazi. Kuna watu waenda kupata bonus. Kuna watu waenda kupata bonus. Kuna watu waenda kupata bonus. Majina yenu yanapandishwa kwa mabosi wenu. Majina yenu yanapanda. Bonus ndio hizo. Bonus. Sema jina langu likatamkwe katikati ya wakuu. Sema Disemba hii inaendelea, sitarudi nyuma. Ikiwa Israeli waliendelea pamoja, Farao alikataa na wakazaa kwa wingi. Na mimi natamka nikiwa nimenyosha mikono yangu miwili, pakawepo na kuongezeka, pakawepo na kuendelea, pakawepo na kuendelea. Jitamkie kuendelea Disemba, jitamkie kuongezeka, jitamkie kuendelea, jitamkie kuendelea, jitamkie kuendelea, jitamkie kuendelea, jitamkie kuongezeka Disemba, jitamkie kuendelea Disemba, jitamkie kuongezeka Disemba, jitamkie kuendelea Disemba, jitamkie kuongezeka, jitamkie kuongezeka, jitamkie kuongezeka, jitamkie kuongezeka, jitamkie kuongezeka, kuongezeka, kuongezeka. Disemba ukaongezeke, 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 Disemba ukaongezeke. Mti wako ukatoe maua, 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 maua.
Ukatofautishwe kama fimbo ya Haruni, ukatofautishwe kama mti wa Haruni, ukatofautishwe. Baba ukanitofautishe, Baba ukanitofautishe katika siku 30 hizi zilizobakia. Baba ukanitofautishe, Baba ukanitofautishe, Baba ukanitofautishe, ukanitofautishe Baba. Karabosa rikotaka rabasa jikorobosa rimasa rikotakapa shikataya rikotakapa rabasaka yabasokoto rikotatata tetetatata tetetetete tilibosaka rabosakatakata katikati ya mando ukanitofautishe. Biblia inasema nabii wa Bwana akaingia Gilgal tena. Aliingia kwenye ile lango kwa mara ya kwanza, alikuta watu wana njaa, wakaenda kuchukua chakula. Walipokuja wakakipika, wakasema mauti iko sufuriani. Nabii wa Bwana hakubadilisha chombo, aliweka chumvi akabadilisha. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, haijalishi mwaka wa 2021 umeuona kuwa mwaka mgumu sana kwako, umeuona kuwa mwaka uliopitia magumu, umeona kuwa ni mwaka ambao ulisubiria faraja ya Mungu ikutetee kwenye jambo lolote, ulisubiria faraja ya Yehova. Iforobo jikorobo sitara masokoya. Nabii angeweza kubadilisha sifuria, angeweza kubadilisha chakula, lakini hakubadilisha kwa sababu alijua bado kuna chance ya Mungu kufanya. Na mimi natamka kwa mamlaka niliyopewa na jina la Mungu aliye hai, ndani ya sifuria la mwaka huu, ndoto ya kile ambacho Mungu alikwambia uweke kwenye sifuria, hata kama kimehesabika kina mauti, Mungu anakiuisha tena. Mungu anaukuisha tena. Mungu anakuuisha tena. Mungu anakuinua tena. Mungu anakuuisha, anakuuisha, anakuinua. Anararararabosokorabasaka rapoposa rapapapapa terararara shikorobosata kwenye ile ile sifuria, kwenye mwaka huu huu, kwenye matango pori hayo hayo yaliyobeba mauti, Mungu anayabadilisha. Kwenye kazi hiyo hiyo anakuongeza, kwenye biashara hiyo hiyo anakuongeza, kwenye rabababa, kwenye hiyo karia, kwenye hiyo karia, kwenye hiyo familia, kwenye hiyo njia, pokea kuuishwa tena, pokea kuuishwa tena. Wakamwambia Elisha, mji huu ni mzuri sana, lakini unazaa mapooza, mimba zinaharibika. Kuna watu huu mwaka ulionekanika kwako ni mzuri sana, lakini ndio umebeba uchungu mkubwa. Sikia neno la Bwana usiku wa leo. Listen to the word of God. Listen to the word of God. Elisha alienda kwenye chemchemi akaweka chumvi. Maandiko yanasema maji yale yalibadilika. Na mimi naachilia chumvi juu yako. Naachilia chumvi juu yako. 2021 ni nzuri kwako. 2021 ni nzuri kwako. 2021 ni ya baraka kwako. Na kukabidhi ufunguo ukafungue kwenye kila mlango. Nenda kwenye kila mlango ukapite. Nenda kwenye kila mlango ukapite. Korabosatara. Another chance. Mungu akakupe another chance. Siombi akupe chance kwenye eneo ambalo unaliweza. I pray Mungu akupe another chance. Mahali ambako hujawahi kutegemea utaitwa, utapewa kazi, huko ndiko napotaka. Biblia inasema mambo ambayo macho hayajawahi kuona, mambo ambayo masikio hayajawahi kusikia, sikio lako likawashe juu ya hayo mambo. Nenda sikio lako likapokee. Nenda sikio lako likapokee taarifa. Pokea taarifa kukuinua, taarifa ya jambo jipya kuchipuka kwako juu ya hilo chipukizi katika nyumba ya Jese kwa jina la Yesu. Macho yako yakaone mambo makubwa, mambo ambayo masikio yako hajawahi kusikia, mambo ambayo macho yetu hajawahi rabosata.
Mambo ambayo maandiko yanasema Mungu hufanya kwa wale wapendao. Rikoroboshikandaramasita. Baba ukanikumbuke, Baba ukanikumbuke, macho yangu yakaone mambo ambayo sijawahi, sikio zangu zikasikie. Baba, wewe ujuae kukesha kwangu, wewe ujuae kuondoka kwangu, ukanikumbuke Baba, ukanikumbuke Mfalme, ukanikumbuke. Rapa shatarabasata. Na mimi naachilia hii neema juu yako. Weka mkono kwenye macho yako. Weka mkono wako wa kulia kwenye macho yako. Macho yalipofifia, mwangaza urudi tena. Kuna kitu ulikiona kwa nguvu, lakini changamoto ikaondoa. If I am the man of God, I speak restoration yako tena. Macho yako yakaone tena, yakaone kuweza tena, yakaone ile ndoto tena, yakaone tena. Macho yasififie tena, macho yasififie tena, macho yasififie tena, macho yasififie tena, macho yakaone tena juu ya ile ahadi, juu ya ile ahadi. Toa mkono wako kwenye macho. Biblia inasema Bartimayo alikuwa aoni, lakini aliposikia kuhani amepita, alipaza sauti. Kila sauti yako ulompazia Mungu leo ikafanye restoration. Alisema Yesu, Yesu mwana Daudi unirehemu. Rehema ipo kwenye maisha ya mwanadamu kwa sababu ya Biblia inasema kwa sababu ya agano la amani. Na mimi natangaza amani kwenye moyo wako, amani kwenye kila ulichokuwa unakitafuta. Amani, amani, amani. Na natangaza leo katika jina la Yesu, chochote ambacho adui alikiingilia kwa nguvu, iwe aliingilia familia yako, iwe aliingilia afya yako, iwe aliingilia uchumi wako, iwe aliingilia chochote cha kwako, huduma yako, utumishi wako, Disemba hii anasalenda, anasalenda, anasalenda. Malaika wako hawatakaa kimya asubuhi, mchana wala usiku. Malaika wako watatembea na wewe. Malaika wako wataambatana na wewe. Malaika watapigania anga lako upate majibu yako. Majibu yako yatapatikanika kwenye anga. Malaika watapigania ardhi, iachie njia zako. Nikwambie kitu. Yesu alifufua watu wengi, lakini alipomfufua Lazaro, mji mzima walijua Yesu amefanya. Hili ndio ombi langu la mwisho. Mungu Disemba hii akafanya jambo moja kati ya mengi anayokufanyia, lakini pawepo na moja ambalo ofisini kwako watajua, nyumbani kwenu watajua, mtaani watajua. Yesu hakuhitaji tena kuhubiri baada ya Lazaro kufufuka. Alihitaji tu atokee mahali watu wajae. Umejitetea vya kutosha. Wacha Disemba usijitetee. Don't compromise. Usijitetee Disemba, bali another chance ikakutetee na ikakupiganie.